Kuna wanafunzi wamekuwa wakihangaika kwenye mikopo, wanachuo. Ni mambo mengine ya kushangaa tu. Mwanachuo ameenda chuoni, anatakiwa kupewa mkopo, na kitu chenyewe kinaitwa mkopo. Hata anahangaishwa we mpaka akagome akafanye fujo, ndio mtu mwingine hiji mkurugenzi wa mikopo au nini ndiye anakumbuka kwamba hawa watu wanatakiwa kupewa mkopo. Neno lenyewe ni mkopo, halafu namzungusha. Yani jamani, mimi nimesomea Tanzania, ninayafahamu maisha. Kuchunga nimechunga, kuuza furu nimeuza, kulima nimelima, maziwa nimeyauza, ninaufahamu Tanzania. Huwezi ukamtoa mwanafunzi Kaliua ameenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, awe binti au mvulana, afike pale ameshinda, amepata first class au second class, afike pale chuoni halafu hela zake hujamuingizia, wakati bodi mmeshamteua kwamba anaenda kusoma chuo kikuu. Maana yake hakuna coordination. Kama umemteua kwenda kusoma chuo kikuu, hukujua kwamba anatakiwa kupata mkopo? Hawa wakubwa hawa kwa nini hawacoordinate kwamba tumemteua huyu na huyu anatakiwa kupata mkopo? Serikali ya Magufuli, ukimchelewesha mkopo mwanafunzi, ujue kazi huna. Na mimi nayasema haya kwa dhati, kwa sababu Tanzania tumekuwa na mazoea. Mtu akiharibu hapa anapelekwa pale, akiharibu pale anapelekwa pale, akiharibu pale anapelekwa pale, akiharibu pale anahamishiwa pale. Kwa Magufuli hakuna upale pale pale pale, hakuna. Ukiharibu hapo ujue kwa heri moja kwa moja. Watanzania wasomi ni wengi, wanakosa ajira, halafu unabaki unamshikilia mmoja, unamhamisha pale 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 pale. Halafu tunajiwekea masharti mengine ya ajabu sana. Mwanafunzi amemaliza chuo kikuu, unamwambia kwenda kufanya kazi mpaka apate experience ya miaka 5, miaka 6. Atapataje experience wakati bado hajapata kazi? Hili kama ni kanuni au ni sheria, tutaipitia upya. Tutaipitia upya ili mtu akimaliza kazi amesoma akapata ajira. Na hii tutakuwa tumepata nafasi ya kutokuwahamisha hamisha pale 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 pale. Ninalisema kwa dhati kwa sababu nina lengo la kuleta mabadiliko katika nchi hii. Nataka Watanzania wajue namna ya kufanya kazi, lakini pia walipwe mishahara mizuri. Wengine wamekuwa wakipita wanasema Magufuli atawasumbua wafanyakazi. Wala hilo hakuna. Mimi ni rafiki wa wafanyakazi. Wafanyakazi wa nchi hii wamekuwa ndio wachangiaji wakubwa wa bajeti ya serikali, kwa sababu wao wanakatwa 17% ya mishahara yao, imeshuka mpaka sasa 11%. Kwa hiyo nakuta mshahara wake wote, ana mshahara mkubwa, lakini mshahara unaishiwa kwa kukatwa, na baadaye ule mshahara unakuwa hautoshi hata kuishi. Baadaye ndiye anaingia kwenye mawazo mengine ya kufanya rushwa au kufuga kuku au kufuga ng'ombe au kuuza vitumbua. Nataka niwaahidi wafanyakazi, nitawalipa mishahara mizuri, ili mradi tu ninyi kwa mfanyakazi akiingia ofisini kama ni saa 2, anaingia saa 2 na atoke kwenye muda wake wa kazi. Si aingie saa 2 saa 3 atoke, au aingie saa 2 saa 4 atoke, alafu kazi huku zinadorora, mafaili yanajaa, Watu wa maisha ya chini wanaendelea kuhangaika, kila siku wanaambiwa njoo kesho, tuko kwenye mchakato, tuko kwenye nini. Wafanyakazi nitapenda walipwe mishahara yao mizuri, marupurupu yao walipwe yote, hela zao za likizo wapewe zote. Na ninaposema wafanyakazi, ni wafanyakazi wote wa Tanzania, wako karibu 500,000 katika nchi hii, kuanzia polisi, walimu, wahasibu, masekretari, mamesenja, wanajeshi, maaskari magereza. Kila mfanyakazi anapokwenda kazini akapate mshahara unaostahili na alipwe mshahara wake kwa wakati unaotakiwa, asihangaike kwamba wakati unapofika wakati wa kulipwa mshahara iwe tena ni nongwa. Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli. Serikali ya Magufuli ni rafiki wa wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi msitishwe, na kwa walimu madai yenu tutahakikisha tunayalipa, lakini tutaanza kujenga nyumba za walimu na hasa shule zilizoko vijijini. Kuna mambo mengine ndugu zangu wa Tabora ni uzembe tu wa watendaji wachache. Unakuta shule iko karibu na misitu, lakini shule ile ilianzishwa kwa taratibu zote na mkurugenzi akaipitisha, lakini unakuta wanafunzi wanakaa kwenye chini, hawana madawati, wakati misitu iko pale. Unamkuta mkurugenzi yeye yuko kwenye gari la kiyoyozi, anastarehe kwenye meza nzuri nzuri. Wakati wangu nikikuta mkurugenzi shuleni kule watu wanakaa chini, na yeye akakae chini ofisini kwake ili tuone kama anaweza akafanya hivi, kwa sababu akiwezi kikawa kizuri kwa huyo, lakini kwako ni kibaya. Ni lazima Watanzania wote waishi maisha yaliyo bora. Kama maisha ni bora kwa mkurugenzi wa manispaa, basi yawe bora pia kwa wanafunzi na walimu, iwe bora pia kwa maaskari, iwe bora pia kwa wahasibu, iwe bora pia kwa sekretari, iwe bora kwa mtu yoyote anayefanya kazi. Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli ambayo ninaamini tukisimamia vizuri, Watanzania wataishi maisha bora na yenye amani, na ya kila mmoja atatambua wajibu wake na jukumu lake la kazi, ili kusudi Tanzania iwe ya amani na Tanzania iwe bora na iwe Tanzania mpya. Ndugu zangu wana Tabora, saa bado kuanzia mwaka kesho tumepanga kila kijiji, kila kata, kila mtaa tutatoa milioni 50 50 kwa ajili ya mkopo wa kina mama na vijana waweze kujiendesha wenyewe katika shughuli mbalimbali.